Tutapeana ruksa. Ahiba, kwanza kabisa namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka si muda rafiki wa maongezi, lakini kwa umuhimu wake na kwa kuwa masiku yamebaki ni machache, ni vizuri kukumbushana na tutaendelea kwa masiku yaliyobakia panapo majaliwa. Ahiba, kuna ibada moja ambayo ni adhimu mno kuliko tunavyochukulia, na ni ibada ambayo imefungamanishwa na mwisho wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, ala wa hiya zakatul fitr. Zaka ya fitr imeitwa hivyo ni kwa sababu ni zaka ambayo unaitoa pale unapokuwa umetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia kwamba iwe ni tu'matan lilmasakin, iwe ni chakula kwa ile siku ya Idi kwa wale watu ambao ni maskini. Wewe ambaye utakayeruzukiwa chochote na Allah subhanahu wa ta'ala, chakula cha kutosha mchana wako na usiku wako, kile kilichobakia kitolee hiyo zaka, kwa sababu kwanza ni tu'matan lilmasakin, ili Waislamu wote waweze kusherehekea kwa pamoja pasina wengine kuonekana ombaomba barabarani. Lakini kubwa zaidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuhratan lisaim, hiyo inamtoharisha yule mfungaji. Nakumbuka ya kwamba huenda ukawa umefunga somo yako, japo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatan fi an yada ta'amahu wa sharaba, yule ambaye hatoacha maneno ya kipuzi puzi, maneno ya laghaw, maneno machafu machafu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na funga yake. Kule kuacha kwake chakula chake, kuacha kwake kinywaji chake, Allah hana haja na hilo, ni sawa na mtu ambaye ameshinda na njaa. Kwa hiyo ni mimi na wewe sasa, inapofikia huenda sisi ni binadamu tunateleza, tunapokuwa huku tumefunga, mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akafaradhisha, kama wanaposimulia wapokezi wa hadithi wanasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr. Na linapotumika neno la faradh kwamba kawajibisha, kalazimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitr, zaka ya fitr, zaka ya kufungua mtu unapotoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam sa'an min tamrin au sha'irin ila akhir alhadith, iwe ni saa, pishi moja ya tende au ya shair. Na katika zama zetu tulizonazo ni chakula ambacho kinapendezeka mno. Hiyo tende ipo, unaweza ukanunua ukampatia yule ambaye anastahili kupokea zaka. Lakini pia chakula ambacho kinaonekana sana, labda mchele, ndio chakula ambacho watu wanakipendelea sana katika zama zetu hizi au katika sehemu ambazo tunazoishi. Kwa hiyo ndugu zangu katika Uislamu, hilo ni suala ambalo amelifaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi takriban wiki nzima tunafukuzana kutafuta kanzu, kutafuta hijabu, kutafuta nini, lakini tukumbuke ya kwamba kuna ibada ambayo ni adhimu. Huenda kuna mambo ambayo tumeyafanya katika somo zetu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akajalia iwe ni tahara kufuta haya makosa madogo madogo ambayo huenda yakawa yametia doa saumu zetu, ikawa kwa kupitia zaka zile kufuta yale makosa ambayo tumeteleza pengine kwa kufahamu ama kwa kutokufahamu. Kwa hiyo ni mimi na wewe ndugu zangu katika imani, swala hili kulichukulia umuhimu wa hali ya juu mno. Kwa sababu gani nasema maneno haya? Huenda tumekosea katika funga zetu, kuna madogo madogo. Sasa unapokuwa umefukuzana, mtu unaweza kununua nguo ya 200,000, 300,000, kweli ukashindwa kununua chakula saa min tamri ambayo ni sawa na kilo 2.5, ukashindwa kutoa wewe, alafu katolea na familia yako. Mzazi iwe ni baba, yeye anatoa na anaitolea kadhalika familia yake, mke wake na watoto wake wote hakikishe. Lakini pia kama huna uwezo kutoa hivyo chakula ambacho pengine ukawa na chakula cha siku moja tu na hakitoshelezi siku ya pili au labda cha ziada, fattaqullaha mastata'tum. Bado Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake akakwambia mcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa kadiri ya uwezo wenu. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Allah haikalifishi nafsi isipokuwa katika jambo ambalo ina uwezo wa kulifanya. Una uwezo wa kulifanya na una nia thabiti ya kwamba lao Allah angeniruzuku na mimi basi ningefanya hilo, kwa ile nia yako, innamal a'malu binniyat, kwa kupitia nia yako Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa. Lakini tutambue kwamba hivi tunavyovitoa si kwamba tunampa Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tunatekeleza wajibu ambao Allah hanufaiki na chochote kwetu sisi.
Ili mtu asije akaona labda nampatia Allah Subhanahu wa Ta'ala nisipotoa kwamba Allah atafukarika au Allah atakuwa labda hatopata chochote. La, lau binadamu na majini yote tungelikusanyika tukaamua labda kumnufaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa chochote, basi tusingefikia kumnufaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ni mkwasi na anajitosheleza, bali sisi ni kutekeleza ule wajibu ambao tumeletwa katika dunia hii kuja kufanya ibada. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutambue hili ni suala ambalo ni la wajibu kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam amelifaradhisha, kila mmoja alichukulie uzito wake. Hicho tunachokitoa ajiri inarejea kwetu sisi, kama anavyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi, enyi waja wangu, hayo matendo yenu mnayofanya hayo ni yenu nyinyi na mimi nayahifadhi na nitakuja kukulipeni siku ya Kiyama. Faman wajada khairan falyahmadillah, yule atakayekuta kheri katika kile alichojitangulizia kwa ajili ya kesho yake, siku ya Kiyama akakuta ni kheri tupu, basi falyahmadillah, huyo anatakiwa muhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman wajada ghaira dhalik fala yalumanna illa nafsa, na yule atakayekuta kinyume, na huwezi ukakuta kinyume kwa maana ya kwamba hukutekeleza hapa duniani. Huwezi ukapanda maharage ukategemea kwamba uvune mahindi. Umefanya madhambi utegemee kwamba upate ajiri iliyokuwa bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali fanya mema hapa duniani ili Allah akulipe yaliyokuwa mazuri. Inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, na unachokifanya tambua kwamba Allah hapotezi hata siku moja ujira wa mtu anayefanya wema. Hayo unayofanya Allah anayedhibiti na halipotei lolote mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sambamba na hilo pia, kwa sababu masiku yameisha, ni vizuri kuna baadhi ya ndugu zetu ambao huenda pengine wakati mwingine hawaswali katika swala za mchana, kuna swala ambalo tukaanza kupeana habari kwa siku zitakazofikia ni siku mbili. Leo tu katika siku wa 28 kama sikosei, ndio hivyo eh? Kuna waktu aljawaz wa waktu alwujub katika utoaji wa hiyo zaka. Kuna wakati wa inajuzu wewe kutoa kwa siku mbili kabla ya siku ya Idi, lakini kuna wakati ambao sasa ni wajibu kutoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man addaha qabla swala, yule atakayetoa zaka yake kabla ya kuingia kwenye mswala wa Idi, yani kabla hajaswali swala ya Idi, basi hiyo itahesabika kwamba ni zakatul fitr. Wa man addaha ba'da swala, na yule atakayetoa hiyo zaka yake baada ya kuwa watu wameshaswali, fa innaha sadaqatun min as-sadaqat, basi atambue itakuwa ni sadaka tu katika sadaka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa nini tupoteze ujira huu? La mwisho kwa kumalizia, na ni kila mmoja aondoke na ujumbe huo. Mara nyingi swala ya Idi huwa tunaswalia na tutaendelea kuyatangaza kwa masiku iliyobakia panapo majaliwa, huwa tunaswalia stadium au Meru iliyoko pembeni hapo. Lakini kwa mwaka huu tutasalia katika shule ya Meru ambayo iko nyuma ya posta pale. Kwa hiyo ujumbe huu nimependa kila mmoja kuanzia sasa hivi aweze kuwafikishia wengine huko majumbani. Kwa hiyo machache niseme subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika wal afwa minkum.